Ai, watu wangu maze, watu wangu wa nguvu. Mi ndio Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na kawaida yetu,
Ni kama kawaida, na mimi ni Lamonike. Ukizungumzia Lamonike jua ni Lamonike TV kule YouTube maze. Don't forget to subscribe to my YouTube channel maze. Upendo wenyu ndo natakaga ukuwe mwingi zaidi kupita maelezo, au sio bro?
au sio?
Pull up.
Mambo vipi? Uko good?
Endelea mse baba. Niko good, niko fully.
Mazee, huyu ndio anakuwa cameraman wangu nyuma ya kamera, ndio huyu anakuwa nyuma ya kamera.
Na mimi nikisemaga nyuma ya kamera ni mtu mbali, nikizungumzia mtu mbali kabisa jua ni Johncena Silver TV na huyu ndo anakuwa nyuma ya kamera. Pull up.
Mazee, mi ndio nakuwa nyuma ya mimi ndio nakuwa nyuma yake ya kamera na yeye ndiye anakuwa nyuma yangu ya kamera. So tunashikiana mazee.
Au sio?
Na before tuendelee, tunauza kamera.
Kabisa.
Kamera tuko nazo ni mbili, ni ngapi?
Ni mbili.
Mbili peke yake. So
Si mbili, sema si mbili, si mbili. Sema ni mbili, mbili.
mbili peke yake.
Yes.
Two cameras.
Two of them.
Sasa mazee, tunafanya biashara, tunauza hii moja. Tuko na kamera mbili, tunauza moja yao. Sasa kama unataka kununua kamera, tunauza, kuna kamera moja tunauza 100K, lakini kuna kuongea. Kuna hii nayo tunauza 60K. Bado kuna kuongea kidogo. Kama unataka kamera, kama unataka kufanya vitu zako za YouTube online, mazee, kamera ndio hii. Hii inaitwa Canon T7i.
EOS Rebo.
EOS sijui ni Canon T7i.
Rebo. Canon T7 EOS Rebo.
Tuna Canon T7 na tuko na Canon T7i. So zote mbili tunauza. Tunauza moja yao.
Yeah.
Na bado tuko na hoodie, tunauza hoodie ndio hizi. Sio hizi, sio hizi. Hii ni t-shirt. Hoodie ndio hizi hapa. Hoodie example moja ndio hii hapa.
Sasa uweke hiyo miwa yako mbali kidogo na
Unaona kidogo? Miwa wamesema niweke miwa huko chini. Unaona? Hii tunauza 2000.
John bado haijaonekana.
Johncena Silver TV.
Silver TV.
Mnaiona vizuri, msuli msuli.
Pendusha, pendusha.
Sasa tunauza 1500.
500 only.
2500 only. Na kama hii nimevaa hii tunauza 650 shillings. Kuna red sana sana tunauza red red. Hii ni ya kampuni ya Johncena Silver TV.
Kabisa. Yeah. Na hivi karibuni pia nitaanzisha kampuni yangu vile Johncena Silver amesema, ambao ni Lamonike TV, lakini mwanzo maze, unajua we need to see the support ikija kwa Johncena Silver pia, alafu na mimi nitaanza hiyo shughuli baadaye baadaye. Unajua your mentor lazima afanye shughuli mwanzo alafu umfuate, au sio?
Yeah.
Kabisa.
Na mazee, kuna watu tunafanya loyalty na wanakosana.
Maze.
I'm sorry mazee. So kama mmekosana, sio mimi nimefanya mmekosana, unaona?
Ni makosa yenu.
Makosa yako. Makosa yenu ndio imefanya mmekosana. Saa kama unapenda na unapendwa, mbona ucheze? Kama mwenzako anakupenda, mpenzi wako anakupenda mazee, mpe hiyo respect mazee. Respect of the highest order. Ama sio hivyo?
Ndio hivyo. So yeah.
Na Mungu anasema hivi, fanyia mwenzako kenye unataka ufanyiwe. So kama unataka utaki ucheze, mbona wewe ucheze? Mapenzi inauma jamani.
Alafu pia kuna wale ambao watu maybe wana date waka in a long distance relationship, maybe watu wanakuja mara mbili kukutana, alafu sisi tunapata kwenye street, alafu kumbe yule jamaa ana mpenzi sehemu fulani tofauti na huyo mpenzi mwingine ana mpenzi hapa hapa sehemu alipo, alafu tunakuja tunapata amekosana because hawako loyal. Please, hata kama uko mbali na mpenzi wako, tafadhali, because you love him, you love her, try to be loyal, try to be mtu ambaye apendi kuwa na wanawake ama wanaume wengine tofauti zaidi ya yule mpenzi wako ambaye si ndio bro?
Yeah. Alafu kuna tabia nyingine sijui wanaume wanasema eti anataka kuonja onja asikie kani tamu, yani sukari sukari.
Man, that's lowering your dignity.
Lower your dignity. That's hiyo si tabia nzuri.
Mazee, that's lowering. For sure, for me what I can say, it's better I just have one lady na tufanye ile shughuli, tucheze kuchikuchi hata milioni zaidi ya kuwa na wanawake milioni. Unajua sometimes mazee, we need to be realistic na tunafaa tu.
Mazee, si mliona niliachwa juzi kwa mamangu mazee, najaribu mpenzi demu mwingine hapo anasema sio mimi. Sasa
Lakini wewe ulichoma bro. Sasa nakwambia njoo ongee kwa kamera unatoroka.
nilikuwa nakimbia mazee, lakini madhe mamangu nakupenda sana mazee.
Ulikuwa umechoka, umeboeka.
Hakuna mtu mwenye napenda kama mamangu. Mamangu ndio first priority. Vitu zingine zinafuata hivi mkondo au kama maji. Na kuna kitu nilikuwa nasema mazee, penda mpenzi wako mmoja, kuna ugonjwa au sio?
Ndio hivyo manze. Unajua pia sometimes unajua sisi wanaume, okay, let me not say wanaume, lakini mwanadamu yote ambaye ako kwenye mahusiano, sometimes maybe Kuna ile time ukiwa kwenye mahusiano una feel like huyu mwanamke ambaye uko naye si mwanamke sahihi. Maybe ukimwacha kidogo ukisonga mwingine una feel like, aish, mbona nikaacha yule mwanamke ambaye alikuwa ananidhamini, alikuwa ananipenda kiukweli, alikuwa ananipa mapenzi ambayo huyu mwingine hana, unaelewa?
Mapenzi ya 30 na 40.
So inafaa utulie na mwanamke mmoja. Kama you feel like hajafika ile level fulani ambayo unahitaji, mentor her, mwambie baby, sometimes mimi hivi vitu ambavyo nafanya sipendi na mimi nataka iwe hivi na hivi, unaelewa?
Ni vitu ni kufunzana tu.
So at least ukishamwambia mwenyewe kama hawezi rekebika, ndio utajua huyu mwanamke si mwanamke sahihi ambao unahitaji kwenye maisha.
Na always give last chance mzee.
Unaona?
Acha mtu akukosea unamwacha once to see fresh, sio poa.
Yeah.
Mtu akifanya makosa ni sisi binadamu tunafanya makosa. Na sisi sio eti tumeangushwa kutoka mbinguni. Tulizaliwa tu hapa hapa mbinguni. Mungu akirudi ndio tutapanda tupepee tuende mbinguni.
Ndio hivyo. Si ndio?
So mkikosa sameana. Na si tunakosa, unajua unakosa unaenda kusamehewa. Hiyo ndio tabia mbaya.
Yeah, by the way kuna kitu fulani ambacho ningeomba zaidi kwa wale watu tunafanyia loyalty couples test pale nje, tunawapata hivi kwenye sisi tunaongelesha, alafu wanakuwa kama mambogo wakishapata kosa fulani moja ati oh baby I love you. You know, si ndio?
Wanaanza kunyoroshana tu hapo.
Si vizuri mazee.
Si poa, si fresh.
You know,
Mimi mtu kama mimi sisikii poa mazee.
lakini mbona juzi umenyorosha pia?
Na nimenyoroshwa pia mimi lakini ndo napona pona.
Lakini unachocheaga sana bro. Hey, unachocheaga sana.
Mimi napona pona mazee. Unaona nilinyoroshwa vibaya. Simu yangu ilipasuliwa. Mic yangu ilikatwa, lakini nashukuru sana mafans wangu wengine walinionea huruma wakanisupport sana yani. Na kuna wenye mnaendelea kunisupport, kuview, kusubscribe, na nyinyi Mungu awabariki. Na kuna wenye ma haters bado wako najua. Mungu awabariki, awaongezee nguvu kuwa ma haters wangu. Siku moja mtakuwa marafiki zangu, mafans wangu wa nguvu, au sio?
Yeah.
Mungu anawapenda.
Yeah, but for sure we really appreciate the effort ambayo mnatuonyesha na the love ambayo mko nayo kwetu by the way. You know, your subscription nafanya to feel appreciated na loved, unajua.
Very important.
Please, unajua ukipita kwenye channel ya Johncena Silver mazee, ako ka button tu ka like tu bila hata kupoteza muda. Alafu pia don't forget.
Usisahau ukimaliza kusubscribe kwangu, mwenye namuona hapa ni Lamonike TV. Kuna wenye wanakuwa mmekuwa wanauliza Lamonike ni nani? This is my elder brother.
So
Ni kaka ndo wangu mkubwa huyu.
mimi ndo mkubwa wake bana. Unajua msinioneone hivi bana. Mimi ndo mkubwa wake, so mimi ndo mkubwa wake, mimi ndo bazenga daddy.
Bana, tumpe support, ndio mkubwa wangu. This is my bigger brother. Si bigger, ni older brother.
Sema brother, sema brother. Sema brother.
Brother.
My elder brother.
Intruder.
Sema my elder brother.
My elder brother.
Of course. So, no.
Ni mdogo by the way. Ni mkubwa ni mdogo, shauri zenu venye mtaona, lakini this is my brother.
Yeah.
Yeah, yes. Mazee, mbona msimsupport? Enda msubscribe tu. Kusubscribe yeah, haiwezi kukosi chochote mazee.
Haiwezi kukosti chochote.
Nashukuru sana watu wangu wa Nairobi mazee. Mnanipea support kubwa sana. Nairobi nawapenda mbaya sana.
Si Nairobi, kila sehemu.
Mombasa na nyinyi nawapenda. Kitale mazee na county 00026 mazee. Mungu awabariki vibaya, videadly mbaya.
Be deadly yani.
Na kama uko wewe ni mwanafunzi uko N University, iwe Kenya mzima tu, Tanzania, nawapenda kabisa. God bless you.
God bless you.
Mungu awabariki kabisa. Unajua kubarikiwa mpaka ushangae.
Yeah. Okay. I feel like okay, imeisha ama tuendelee kidogo?
Kama unaweza endelea tu, iko dakika ngapi vile?
Iko 7 nadhani.
Tuende kama 4 minutes hivi tumalize.
4. Sawa, oh iko 8. So tafadhali kuna vitu ambavyo sometimes maybe tunavifanya kule kwenye tukiwa kwenye street mazi. Unajua sometimes maybe tuna okay, for me I can't say huwa anachocheaga sana, but sometimes ina feel like kuna mtu anawestiwa muda, so lazima nimchochee kidogo angalau afunguke akili ajue by the way kitu ambacho nafanyiwa ni kibaya. So unapata yule mtu amekuwa mbogo. So mimi mwenyewe usinilaumu tafadhali. So sometimes nataka kujaribu kuonyesha mwingine kuwa nafaa afunguke akili ajue kabisa anachezwa, unaelewa? You know, hakuna binadamu ambaye anatamani kuchezwa, hakuna binadamu ambaye anafeel vizuri akichezwa. Hakuna binadamu ambaye ye mwenyewe ako loyal na mpenzi wake mwingine ana, yani hayuko loyal, ni kama anamchitichiti, unanielewa? So the only thing we need to do, tafadhali, let us always stay loyal, unaelewa? Okay, sometimes kila binadamu ana mapungufu yake, kila binadamu haiko, si mtu ambaye maybe ako straight, yani kila mtu ana mapungufu hata kama si mengi sana. Kuna yule mtu ambaye anakosea na hajui kama amekosea, lakini ndio maana tulisema kama mpenzi wako kama anakukoseaga kidogo na kidogo, tafadhali msamehe.
Msamehe, msamehe.
Unajua?
Si kupigana, kumwagiana pombe, kumwagiana yogurt kwa kichwa, kush day.
Nini nini? Kushida.
Pole bro. Lakini uliomba msamaha.
Yes. You know, Maisha ndio hivyo yalivyo.
Najua
Unajua maybe utawezacha huyo mpenzi wako. Unajua sometimes maybe kuna mtu ambaye anakosea na hajui kama amekosea. At least ukimpa maybe the second chance maybe, alafu kama hawezi fanya vile wewe mwenyewe umemwambia, kama amesema samahani, I'm sorry please, nimekukosea na kesho nitabadilisha, kesho nitakuwa mtu mzuri. Kama hawezi badilisha, then it's better you move on na uachane na story zake, si unaelewa?
You just quit.
But the best thing is, please, please, kama mnakosana mpe the second chance.
Yeah.
Huenda akabadilika na akajua alikosea, unanielewa? Please, na the best thing, maze, stay loyal.
Stay loyal. Uko USA.
Stay loyal.
Najua wengine mko USA mna watch video. Mko Qatar, Saudia, SA Gulf mazee. Uko Somali. Pendaneni. Mpenzi wako najua uko sehemu fulani, mpenzi wako uko sehemu fulani. Hamko pamoja. Mbona msipendane, muaminiane? Siku mwaka siku mtakuja kurudi mfanye kwichi kwichi, asikie msuli msuli.
Yeah.
Ama vipi?
Ndo hivyo bwana.
Weka mpenzi wako mali yake bana. Acha kumcheza eti yuko far. Najua kuna wengine mnafikiria, oh, kuna wengine mnacheza mabibi zenu, mabwana zenu.
Yuko fine.
Unakuwa na ball na unadanganya bwanake ball ni yako na kumbe si yake, si poa. Mungu akirudi utachomwa.
Ndo hivyo manze, unajua sasa I feel like hii story tushaifunga, alafu John Cena Silver yeye mwenyewe anasema nakula mahindi style fulani hivi kama mbwa koko, mbwa koko, si ni mbwa koko kama mburukenge.
Tushaifunga kinyama yani. Kama kisengi. Mbwa mwitu.
Anachita bazenga daddy. Anyway manze, thank you for the love, thank you for the support, thank you for, yani imetuonyesha upendo ambao sikuwahi tarajia kama nitapata, but
Ese dunia mzima mazee tunawapenda sana.
tunashukuru sana, tunashukuru. Okay.
Wenye mnaendelea kuwatch mnatusupport sana yani.
Next time we'll try to talk in English. By the way, for us we don't know how to talk fluent English, but at least we will try our best.
Okay, yeah. Kizungu mazee, kizungu tunaweza ongea kizungu na mzungu.
You get me?
Lakini yeye mnaelewa Kiswahili, mbona niongee kizungu?
No, it's better you talk in English.
Yeah, we can next time, but we can try.
Okay, I've given you time to talk in English in 2 minutes.
Okay, in 2 minutes. Okay, how are you? I'm Johncena Silver. Johncena Silver, this is here. I've been eating maize.
Okay, it's no problem. I understand this guy. He's a good comedian. By this, he's a good comedian. Na alisema ataenda Churchill, just Churchill show. Bado mbona hujafika Churchill, man?
Call me. I'm here to come very, very, very soon. But day is opening. Churchill show is opening. I hear.
Churchill show is already up bwana. Churchill show inawaka moto bwana.
It's open. It's now next time, next week I will be in Churchill show. Nitawakisha moto fire. Na nikienda mazee, mimi siwezi vaa nguo kama hizi.
Au sio?
Mnajua nini? Kuna nguo zingine nafanya nao nikiact comedy mazee. Mimi ni msanii. Naweza wachapia mistari kidogo. Unadhani hapa wapi? Mimi ni maswali ka polisi John Cena.
John Cena Silver wa finishes gang. Mimi nataka hiyo pizza niichape kwa giza.
Mimi nataka hiyo pizza niichape kwa giza. Tena ukiniguza nichape kiwakisha.
Nichape kiwakisha.
Hiyo pizza ukinishika msuli msuli na ichapa kwa giza. Tena ukinishika na ichapa nikiwakisha. Gai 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 gai. Alo babe, uko wapi? Nakukol sana leo. Mbona ushiki? Kwani uko wapi? Nakula mahindi.
Yeah, maze, tumalize show sio?
Tumalize show mazee. God bless you mazee. Nawapenda vibaya sana.
Please don't forget to subscribe to Johncena Silver TV bana.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Don't forget kama kawaida. Are we together?
Aurugera.
Of course we are.
Mungu awabariki mazee.
Don't forget to subscribe to Lamonike TV pia maze. Share, like, comment, nafanya kila kitu ambacho inafaa.
Waambie tunauza kamera mazee.
Na pia tumesema tunauza kamera Canon T7i.
60K.
It's only 60K, only 60K, only 60K. Inaitwa Canon T7i EOS Rebel, new model ya 2019, yani model ya 2019, si eti ni kamera 2019 though. Ni model ya 2019, so it's a new model, okay?
Na kama kuna kitu unataka kumarket,
Pull up. Tuko hapa.
advert.
Cheza kaa wewe.
Kama unataka kumarket channel yako ya YouTube, cheza kaa wewe.
Cheza kaa wewe. Pull up.
Tunafanya contract ya 1 month. Kuna bei, ni bei.
Nini bei?
Oh, ni pay. Payment I mean.
Oh, ni payment.
Yeah.
Thank you mazee, kuwa na wakati mwema ise.